Kipindi kingine cha meza ya Bwana.
Ani nĩenda tuende kilungu kingi cha mesa ya Mwĩai.
Meza ya Bwana ilianzishwa na Bwana Yesu,
Mesa ya Mwĩai yambĩlĩiw'e nĩ Yesu mwene.
na alipoanzisha
Nela wamyambĩlĩilye
ikawa ni mpango wa kanisa wa kuendelea,
wethiwa nĩ walanyo wa kanisa wa kuendeea,
kwa sababu alijua ya kwamba
nundu nĩweesĩ atĩ
kupitia kwa meza
kwĩsĩla ala ve mesa,
watakaokuwa wakikaribia meza
ala makethĩawa makĩthengeea mesa
hawatalisahau,
amaikolwa nĩmo ene,
kwa sababu hiyo ndiyo haja kubwa.
nundu kyu nĩkyo kĩtumi kĩnene.
Meza ya Bwana ni kwa ajili ya kukumbuka Yesu Kristo
Mesa ya Mwĩai nĩ kwondũ wa kũlilikana Yesu Kristo
na kumkumbuka vile alivyofanya kwa ajili yako,
na kũlilikana kĩla weekie kwondũ waku,
na kukumbuka gharama aliyoilipa kwa ajili yako wewe.
na kũlilikana ngalama ĩla waĩvie nĩ kwondũ waku mwene.
Kumbuka zote tulikuwa katika hatari,
Lilikana kana ithyonthe twaĩ nthĩnĩ wa mbanga,
kwa sababu hatukuwa na uhai.
nũndũ tũtaĩ na thayũ.
Kwa sababu hiyo, kwa upendo wa Mungu,
Na kĩtumi-inĩ kĩu, kwa wendo wa Ngai,
kwa upendo wa Yesu, akalipa gharama kwa ajili ya kila mmoja wetu,
wa wendo wa Yesu, aĩva ngalama nĩ kwondũ wa kĩla ũmwe waitũ,
ndiposa tuweze kuwa na uzima.
nĩ kenda tũtonye kwĩthĩwa na thayũ.
Na kwa kule kulipa kwa upande wetu, inapaswa tujue ni nini alichofanya,
Na kwa kũĩva ĩla ngalama ngalĩkonĩ ĩla yaitũ, nĩtwaĩle kũmanya kyo nĩ kyaũ weekie,
kwa sababu sisi hatukuwa watu wema kiasi ya kwamba tunaweza kulipiwa.
nũndũ tũtaĩ aseo kiasi kya kwĩtha nĩtwaĩle kũĩvĩwa,
Si kwa sababu tulikuwa waaminifu mbele zake,
ti kwĩtha taĩ aĩkĩĩku mbee wake,
si kwa sababu tulitenda mema mbele za Mungu,
ti kwĩtha nĩtweekie ũseo mbee wa Ngai,
lakini ilimgharimu upendo
ĩndĩ yakua wendo wake
ili sisi tuondolewe kutokana na ile hatari ambayo ilikuwa mbele yetu.
nĩ kenda tũvavanwe na mbanga ĩla yaĩ mbee waitũ,
Akafa msalabani
akw'a ngelany'onĩ,
ili tuweze kupata msamaha wa dhambi,
nĩ kenda tũkwate ũekeo wa naĩ,
ndiposa tusemekane kwamba tumeokoka.
nĩ kenda tũtalĩlwe kana tĩatangĩĩe.
Kwa hivyo hicho kitendo alichokifanya
Ũu kĩko kyu Yesu weekie
wakati wa kuondoka, akawaambia wanafunzi wake,
ĩti ĩvinda yĩla wataniasya na amanyĩw'a make,
fanyeni hivyo kwa ajili ya kunikumbuka.
amea, ĩkai ũũ kwondũ wa kũndilikana.
Tunatumia meza kwa ajili ya kumkumbuka Yesu,
Tuosa mesa ya Mwĩai kwondũ wa kũlilikana Yesu.
na tunapokumbuka Yesu tunamkumbuka kwa kile kitendo alichotenda kwa ajili yetu:
Nela tũmũlilikana Yesu, tũlilikana kĩko kĩla weekie kwondũ witũ, kũkw'a ngelany'onĩ, akwĩtĩsya nthakame yake kwondũ wa ene naĩ,
kufa msalabani, kumwaga damu yake kwa ajili ya wenye dhambi, na akasema nitalipa hiyo gharama
asya nĩngũmaĩvĩa ngalama
ili waweze kuwa huru, ili waweze kuwa na uzima, ili maisha yao iweze kuwa sawa,
nĩ kenda methĩwe me athasye, methĩwe na thayũ, thayũ woo wĩthĩwe wĩ mũseo,
kwa sababu tulikuwa tunakaa katika hatari.
nũndũ tekalĩte nthĩnĩ wa mbanga vate kĩkw'ũ kya Yesu
Pasipo kifo cha Yesu hatungetilipia gharama, kwa sababu hatuwezi.
tũtaĩ tũtonya kwĩyĩvĩa ngalama, nũndũ tũtaĩ tũtonya,
Unajua, alitoa maisha yake
nũndũ aumisye thayũ wake
kwa ajili ya kila mmoja wetu.
kwondũ wa kĩla ũmwe waitũ.
Hakuna ambaye angetoa maisha yake
Vati ũngĩ waĩ atonya kumya thayũ wake
ili aweze kupata msamaha wa dhambi.
atonye kũkwata ũekeo wa naĩ.
Hakuna angetoa maisha yake kwa ajili ya mwingine
Vati ũmwe waĩ atonya kumya thayũ wake kwondũ wa ateo Yesu woka,
isipokuwa Yesu peke yake. Na tunapokumbuka alichokitenda
na twalilikana kĩla weekie
ili tutoke
Kila wekie ni kwondu wa
Kwa sababu neno linasema tunaporudi tena katika dhambi,
nundu maandiko maasi ati ila twasyoka yingi nthini wa nai
hiyo ni kama kumrudisha Yesu katika msalaba.
uu ni ta kutunga Yesu ngelanyoni
Naye alikufa mara moja kwa ajili ya kila mmoja wetu.
nawe akio yimwe ni kwondu wa kilomi waitu.
Kwa hivyo meza ya Bwana ni kitu cha maana katika maisha yako.
Kwoou mesa ya Mwĩai nĩ ya vata thayũnĩ waku.
Isiwe na kitendo cha kidini,
Ti kiko cha ndini,
isiwe kitendo cha kidini,
akitikethwe kikiko cha ndini,
iwe ni kitendo kina maana ndani yako,
kithiwe kikiko kina kitumi thayũnĩ waku.
kwa sababu hicho alichotenda ni yeye tu peke wake angeweza hiyo.
Nundu tuwekie no we woko wayatonya kukika.
Maandiko inasema katika Mathayo,
Maandiko maitũ nthĩnĩ wa ivukuni ya Mathayo.
twende katika Mathayo.
Twende ivukuni ya Mathayo.
Mnajua Mathayo tunasoma wapi?
Mathayo
26.
kilunguni kia 26
Tuanze mstari wa 17.
na tuchambĩlĩlya mũthĩani wa 17.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
Ũũ nĩguo maandĩko mekwasya.
Biblia inasema katika huyo mstari wa 7,
Mũthĩani ũsu wa 17 maandĩko measya,
hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?
na mũthenya wa mbee wa kĩmũtũ kĩte ĩlawa, amanyĩw'a mooka vala ve Yesũ makyasya, wĩenda tũkũseũvĩsye va ũye Vasaka?
Akasema, inendeni mji kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema hivi, majira yangu ni karibu, ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Na asya, endai ndũanĩ kwa mũndũ mũna, mũkamwĩe mũmanyĩsya asya, ĩvinda yakwa nĩthengee, ngaya Vasaka nyũmbanĩ kwaku vamwe na amanyĩw'a makwa.
19. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka.
Na amanyĩw'a meeka ũndũ Yesũ wameaĩe, na maseũvya Vasaka.
Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Na ĩvinda na ĩndĩ kwavika wĩoo, ailyĩ lĩunĩ vamwe na ala 12.
21. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Na makĩa asya, nĩw'o nĩngũmwĩa kana ũmwe wenyu akambũnyanĩa.
Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana?
Nao meew'a woo mũno, na mambĩlĩlya kũmũkũlya ũmwe kwa ũmwe, Mwĩai ninyie?
Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakaye nisaliti.
Na asũngĩa asya, ũla weekĩanĩa kw'oko ĩsaaninĩ vamwe nakwa nĩwe wĩmbũnyanĩa.
Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa.
Mwana wa mũndũ ethi o tondũ waandĩkiwe, ĩndĩ woo nĩ wa mũndũ ũsu ũla wĩmũvũnyanĩa Mwana wa mũndũ. Wĩthĩwa wĩ ũseo kwa mũndũ ũsu kethĩwa ndaasyawa.
Yule Yuda mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema.
Na Yutasi ula wamuvunania asungia na asya, Lavai ninye? Amwia, we niwanena.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Na makia Yesu oosa kĩmũtũ na akĩathima na akĩtilanga na anenga amanyĩw'a na asya, osai mũye, kĩĩ nĩkyo mwĩĩ wakwa.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
Na oosa kĩkombe na atũnga mũvea na amanenga akyasya, nyw'ai inyw'onthe,
kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
nũndũ ĩno nĩyo nthakame yakwa ya ũtianĩo, ĩla ĩĩtĩkw'a kwondũ wa aingĩ kwa ũekeo wa naĩ.
Lakini nawaambia, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Ĩndĩ nĩngũmwĩa, kuma yu ndikanywa ya ũsyao ũũ wa mũsavivũ mũvaka mũthenya ũla ngamĩnyw'a.
Nje kwenda mlimani wa Mizeituni.
Na mamina kwina maumaala nza mathi kĩĩmanĩ kya Mĩthata.
Nataka turudi polepole ili tuangalie haya maandiko jinsi yanavyomaanisha.
Anienda tisyoke na tuithiongola tisisye ndeto iyo ndusikwasya.
Nataka niseme hivi, ni lugha yetu ambayo tumetafsiri tukaelewa kila moja jinsi maandiko yanavyosema.
Akwa kithyomo kitu nitwasoma undu ndeto ii syĩkwasya.
Biblia inasema ni wanafunzi waliomuuliza Yesu, ni wapi ambapo tutakutengenezea Pasaka.
Amandiko masya kana amanyĩw'a nĩmo mamũkũlilye Yesu nĩ va vala tũkũseũvĩsya Vasaka.
Naye Yesu kwa sababu alikuwa anajua mipango yake yote, akawaambia nendeni mahali fulani kwa mtu fulani na mwambie ya kwamba tunataka tutengeneze chakula katika nyumba yake.
Na Yesu amea kana nĩmaende ndũanĩ na kwa mũndũ mũna makatonye kũseũvĩsya mboka vo moke kũĩsanĩa vamwe.
Unajua wao walikuwa wanauliza ni wapi,
Mo mamũkũlasya nĩva?
lakini Yesu alikuwa anajua ni wapi.
Ĩndĩ we Yesu nĩweesĩ nĩva?
Mambo unayoyauliza Yesu anayajua.
Maũndũ ala ũkũlasya Yesu nũmesĩ.
Kila shida uliye naye Yesu anaijua.
Thĩna w'onthe wĩ naw'o Yesu nũwĩsĩ.
Shida ya watu wengi ni kwamba hawamuulizi,
Thĩna wa andũ aingĩ nĩ kana maimũkũlasya.
kwa sababu walipomuuliza aliwaambia ni wapi.
Nũndũ ĩla amanyĩw'a mamũkũlilye nĩwamatavisye nĩva.
Mambo yaliyo magumu kwako Yesu anajua mwisho wake.
Maũndũ ala mena vinya kwaku Yesu nĩwĩsĩ mũminũkĩlyo.
Unaweza kuwa unasikia kwamba mambo ni magumu katika maisha yangu sasa.
Nũtonya ĩthokiwa maũndũ mena vinya yu thayũnĩ waku.
Unaweza kuwa umetafuta njia kwa siku nyingi, lakini umeshindwa kwa sababu haujapata majibu.
Nũtonya ĩthoma nthĩte nzĩa kwa ĩvinda yĩasa ĩndĩ ũkaema nũndũ ndwakwata ũsũngĩo.
Lakini hiyo shida uliyo nayo kwa Yesu ni shida kidogo sana.
Ĩndĩ thĩna ũsu wĩ naw'o kwa Yesu nĩ kathĩna kanini.
Yesu hakuanza kutafuta ni wapi,
Yesu ndaambĩlĩlya ũmanthĩthya nĩva.
lakini wao walikuwa wanatafuta ni wapi.
Ĩndĩ mo nĩmamanthĩthasya nĩva.
Yesu alijua huyo jamaa,
Yesu nĩweesĩ mũndũ ũsu, nĩweesĩ nyũmba yake,
alijua nyumba yake, na alijua chochote wanachokihitaji kiko katika hiyo nyumba,
na nĩweesĩ kyonthe kĩla matonya kwenda kĩ nyũmbanĩ ĩsu,
na alijua ya kwamba huyo mtu hawezi akawakataza.
na nĩweesĩ mũndũ ũsu ndatonya kũmaleela.
Hii ni kwa sababu Yesu anaelewa kila kitu.
Kĩtumi nĩ kwĩthĩwa Yesu nĩwĩsĩ kĩla kĩndũ.
Walipoenda kwenye ile nyumba
Yĩla maendie nyũmbanĩ ĩsu,
hawakupata Maswali mengi.
Kutaa ĩthĩwa na makũlyo maingĩ.
Waliambiwa, nendeni mumwambie
Eiwe maende makamwĩa atĩĩ,
tunataka Bwana wetu anataka, ama Yesu anataka tutengeneze Pasaka kwenye nyumba yako.
vamwĩie kana Yesu enda tũseũvĩsye mboka ya Vasaka kwake.
Basi wakaenda wakakubaliwa,
Na mathi na metĩkĩlĩlwa,
na wakaenda wakatengeneza Pasaka.
na mathi na maseũvya Vasaka.
Na walipokuwa wanaketi, basi Yesu akapata nafasi ya kuwaambia
Ĩla mailyĩ nthĩ, Yesu ethĩwa na mwanya wa kũmea atĩĩ
kwamba nitakufa
kana nĩngũkw'a
na kifo changu kitakuwa hakitakuwa cha kupitia kwa magonjwa.
na kĩkw'ũ kyakwa kĩtiumana na mũwau,
Kuna mtu fulani atakaye nisaliti,
kana ve ũmwe ũnĩkũthi kũmbũnyanĩa,
na yule atakaye nisaliti
nola nĩkũthi kũmbũnyanĩa
hayuko mbali na mimi, yuko karibu na mimi, na tena yuko katikati yenu.
nde vaasa nakwa, e vaa vakuvĩ nakwa, na ĩngĩ eo katĩkatĩ waitũ.
Basi wakashangaa vile walivyokuwa wanampenda Yesu,
Meethĩwa makĩseng'a o tondũ mamwendete Yesu,
vile walivyoona Yesu akifanya miujiza.
ũndũ monete Yesu akĩka syama.
Ni nani katikati yetu anaweza kufanya Yesu afe?
Nũũ katĩkatĩ waitũ ũtonya ũvũnyanĩa Yesu?
Lakini Yesu alikuwa anamjua.
Ĩndĩ Yesu mwene nĩwamwĩsĩ.
Kama vile alijua mahali pa kutengenezea Pasaka,
O tondũ weesĩ vala mboka yĩũthi ũseũvĩw'a,
vivyo hivyo alikuwa anajua katikati ya hao wanafunzi wangu
nĩvo weesĩ katĩkatĩ wa amanyĩw'a make
kuna mmoja atanisaliti.
kana ve ũmwe ũnĩũmbũnyanĩa.
Kumbuka ulikuwa ni wakati wa Pasaka.
Lilikana kana ya ĩvinda ya mboka ya Vasaka.
Kumbuka walikuwa wanakula.
Lilikana kana maĩsanĩa vamwe.
Na kumbuka ya kwamba yule aliyemsaliti Yesu ni yule ambaye aliweka mkono pamoja na Yesu katika kikombe chake.
Lilikana ũla wamũvũnyanĩie Yesu nũla meekĩie kw'oko ĩsaani.
Akawaambia, ako katikati yenu.
Amea atĩĩ, e katĩkatĩ wenyu.
Basi waliposhangaa wakaanza kuuliza kila mmoja.
Ĩla maseng'ie, mambĩĩa ũkũlany'a ũmwe kwa ũmwe.
Naona Petro akimuuliza, Bwana, ni mimi?
Vetelo nĩona itangulia na kũkũlya Yesu wĩtha noinye.
Naona Yohana akimuuliza, ni mimi?
Yohana amũkũlya wĩthĩwa noinye.
Naona Andrea akipikia anamuuliza, Bwana, ni mimi?
Andelea vikiwa amũkũlya wĩtha ninye.
Naona pia Filipo akipikiwa sababu yake akamuuliza, Bwana, ni mimi?
Vilivo avikiwa amũkũlya wĩthĩwa noinye.
Ikafikia Yudasi
Ĩvinda ya Yutasi yamũvikia,
ambaye alikuwa msaliti Bwana Yesu,
ũla wamũvũnyanĩa Yesu
naye akauliza kama wale wengine,
nake eyelekany'a na ala angĩ,
akamuuliza, Bwana, ni mimi?
amũkũlya Mwĩai wĩthĩwa nainyie.
Yesu akamwambia, umesema wewe.
Na Yesu amwĩa we nĩwanena.
Wengine hakuambia kitu, lakini Yudasi akaambiwa, umesema.
Ala angĩ ndaamatavya kĩndũ. Ĩndĩ Yutasi ewa nĩwanena.
Naona wale wengine aliwaambia si wewe,
Na nĩona ala angĩ ko wamea atĩiwe.
na ule mwingine akauliza akamwambia si wewe, lakini Yudasi akamwambia umesema.
Na ũla ũngĩ akũlya amwĩa atĩiwe. Ĩndĩ mũvũnyanĩi Yutasi amwĩa we nĩwanena.
Hii ni kumaanisha ni wewe,
Ũu nĩ kwonany'a kana niwe.
lakini ni kama hawakuelewa na wakaendelea.
Ĩndĩ ti ta kyaelea kwoo na maendeea na mboka.
Na Yudasi hakupangua mipango yake.
Na Yutasi ndaavĩndũa mĩvango yake.
Nataka kusema hivi, wakati wa meza watu wanatambuana.
Nĩenda kwasya ta ũũ, ĩvinda yako ya mesa andũ nĩmamanyanaa.
Unaweza kuelewa huyu ni nani,
Nũtonya ũmanya nesa ũyũ nĩ nũũ,
kwa sababu walielewa wakati huo walipoanza kula pamoja, ndipo wakatambua ya kwamba huyo mtu tunayekaa na yeye ama katikati yetu kuna mtu ambaye si mwaminifu kwa Yesu.
nũndũ mamanyie ĩvindanĩ yĩu. Yĩla mambĩlĩilye kũĩsanĩa vamwe, nĩmakũvika mamanya mũndũ ũsu ũla twĩkalanasya nake kae katĩkatĩ waitũ ve mũndũ ũla ũte mũĩkĩĩku kwitũ.
Unajua, wote walikuwa wanakaa na Yesu,
Nĩwĩsĩ onthe mekalanasya na Yesu, maendanasya nake
walikuwa wanatembea na yeye, na walidhania ya kwamba kila mmoja anampenda Yesu.
na masũanĩa atĩ kana onthe nĩmamwendete Yesu.
Kumbe kuna mtu ambaye ako na tamaa.
Kaĩ ve ũmwe woo wĩ na wendi.
Unajua, walipokuja
Yĩla mookie Mamũmathĩthany'e kwa Ayuti asu yĩla mookie
Kwa hao wauaji. Walipokuja wakapata mtu ambaye alikuwa na moyo wa tamaa.
methĩa mũndũ wĩna ngoo ya wendi,
Jamaa akaambiwa, tutakupa pesa ili uweze kumtambulisha Yesu katikati ya hao watu wote,
mũndũ ũmewa nĩtũkũnenga mbesa nekenda ũtonya Yesu akatikati wa asu me 12 matonya mũmanya nesa.
ili tuweze kumwelewa sawasawa. Unajua ni Yudasi alikuja akambusu Yesu
Nĩwĩsĩ Yutasi nĩwokie kumbatia Yesu
ili wale watu waelewe ndiye huyu,
nekenda andũ matonya mũmanya nesa nĩwo
kwa sababu aliwaambia yule mtakayeona nikimsalimia na nimbusu,
ameiona mũthi kũmaisya kĩthũi mũndũũme nĩ wosu
jamaa ndio huyu, malizaneni na yeye.
nina nai nake.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwi Yesu nataiwe.
Kwa hivyo nataka kusema hivi katika haya maandiko,
Kũnenda kwasya ũũ nthĩnĩ wa ndeto isu,
katika meza ya Bwana
nthĩnĩ wa mesa ya Mwĩai ve kũmanyana,
kuna kujuana. Kuna watu ambao tunakaa na wao, lakini tukifika wakati wa meza anasema sitakula.
ve andũ twĩkalanasya namo, ĩndĩ yavika ĩvinda ya kwosa mesa ayasinye ndiosa.
Kwa hivyo tunakutambua kwa hiyo njia,
Ũu nĩtũũmanyaa kwa nzĩa ĩsu,
kwa sababu huwezi kukataa kula meza
nũndũ ndũtonya ya mesa no titho tena kĩtumi,
na uwe una sababu, na hiyo sababu ndio inaitwa dhambi.
na kĩtumi kyu nĩkyo kĩtawa naĩ.
Hatuwezi kujua yule ambaye ametenda dhambi na yule ambaye hakutenda dhambi,
Tũitonya ũmanya ũla wĩkĩte naĩ na ũla ũtekĩte,
lakini aliyetenda dhambi anajijua.
ĩndĩ ũla wĩkĩte naĩ nĩ wĩyĩsĩ,
Na hiyo mazoea ya kutenda dhambi
na kamanyĩo kau ka kwĩka naĩ
inakuwa mtu akiwa kanisani hakuna shida,
wĩthaa mũndũ e kanisani vate thĩna,
lakini tunapofikia kiwango fulani,
ĩndĩ twavika vandũ vana
tukielewa ya kwamba meza ya Bwana ni kitu cha muhimu sana,
tũimanya kana mesa ya Mwĩai nĩ kĩndũ kya vata mũno,
na tukijua ya kwamba ni hatari kula meza ya Bwana bila kuwa unajioji sawasawa,
na tũimanya kana nĩ mbanga kũya mesa ya Mwĩai ũteyĩosete nesa.
basi tunajikuta kwamba tumejiingiza
Ta tuindi tuithia twilikilia vate kũsũanĩa,
bila kufikiria. Lakini tukifikia wakati wa meza,
ĩndĩ twavika ĩvinda ya mesa mũndũ akĩsyokea
mtu anajirudia, nasema jana ninajua ni ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
natunga mũvea natilanya na asya, kĩĩ nĩkĩo mwĩĩ wakwa, naw'o nĩ kwondũ wenyu, ĩkai ũũ ũndũ wa kũndilikana.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Na o ta ũu oosa kĩkombe nakyo ĩtina wa kũya, asya aiasya, kĩkombe kĩĩ nĩ ũtianĩo mweũ nthakamenĩ yakwa, ĩkai ũu yĩla mũũnyw'a ũndũ wa kũndilikana.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Nũndũ o yĩla mũũya kĩmũtũ kĩĩ na kũnyw'a kĩkombe kĩĩ, mwĩonany'a kĩkw'ũ kya Mwĩai kũvika yĩla wĩũka.
Nataka kusema hivi, kulingana na maandiko haya, Paulo ndiye alikuwa anazungumza na kanisa ya Korintho,
Nienda kwasya ta ũũ kwĩanana na ndeto ii Paulo nĩwaneenaa na kanisa wa Korintho.
kwa sababu tunaweza kusema pasta ndio aliyekuwa pasta, Paulo ndiye aliyekuwa pasta wa hayo makanisa na pia mwanzilishi.
Nũndũ nĩtũtonya kwasya Paulo nĩwe waĩ mũĩthi wa makanisa asu na mwambĩlĩlya.
Hakutaka kuweka kama ni msingi wake.
Andanda kwikia mũsingi ta wake.
Alitaka waelewe kwamba Fanya ni kile kinachotokana na Yesu.
Enda mamanye kana kyonthe kila mekwika kyumanĩtwe na Yesu.
Siku hizi kuna viongozi wengi wanataka kufanya mambo ni kama kutoka kwao.
Amatuku othe atongoi aingĩ mekwenda kwĩka maũndũ maumanĩtwe namo.
Paulo hata wakati alipokuambia nifuateni ninyi,
Onela Paulo wameiye ngatiei.
alitaka wajue ni kwa nini aliwaambia wamfuate.
Niwendie mamanye nĩkĩ ũnũmea mamũatĩĩe.
Aliwaambia wamfuate kwa sababu yeye pia anamfuata Kristo.
Ameiye mamũatĩĩe nĩkwĩthĩwa atĩĩe Kristo.
Kwa sababu alijua anapomfuata Kristo
Nũndũ nĩweesĩ amũatĩĩa Kristo
na waumini wakimfuata ni ule msingi tu uliowekwa na Kristo.
na aĩkĩĩi mamũatĩĩa, no ũla mũsingi wĩkĩtwe nĩ Kristo.
Kwa sababu hiyo akawaambia, hiki ninachowafanyia
Kĩtumi nĩkyu amea kĩngũmwĩka
nilipokea kutoka kwa Bwana.
nakyosie kuma kwa Mwĩai.
Na kwa sababu hiyo akarudia yale maneno Yesu aliyowaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo.
Ana kĩtumi nĩkyu asyokea ndeto ila Yesu watavisye amanyĩw'a wake ĩvukunĩ ya Mathayo.
Na akawaambia, hii tunafanya ili tuwe tunamkumbuka Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Amea ũndũ ũtĩka kwondũ wa ũlilikana Yesu ũla wakwie kwondũ wa naĩ sitũ.
Hii sio sherehe ya kula mikate na kunywa soda.
Amea ĩno ti mboka ya ũya mĩkate na kũnyw'a sota.
Hii ni sherehe tunayofanya kwa ajili ya jambo fulani.
Ĩno nĩ mboka tũkwĩka kwondũ wa ũndũ mũna.
Na hii ni jambo la kumkumbuka Yesu aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Na ũndũ ũũ nĩ kwondũ wa ũlilikana Yesu ũla wakwie ngelany'onĩ kwondũ wa naĩ sitũ.
Vivyo hivyo ndivyo ninavyowaambia ninyi, tunapokula tujue ya kwamba tunakula kwa ajili ya Kristo.
Ota ũu nĩw'o ngũmwĩa tũiya tũmanye tũiya kwondũ wa Klĩsto.
Nilipokuwa nikiwa kijana,
Yĩla naĩ mwanake,
nilijua meza ya Bwana ninafanyika ni mitaratara ama ni mipango ya kanisa la AIC.
nĩsĩ mesa ya Mwĩai nĩ mũvango wa kanisa wa AIC.
Kwa sababu kanisa langu mahali nilikulia hawakusoma hata siku moja mambo ya meza ya Bwana.
Nũndũ kanisa ũla neanĩie matasoma mũthenya ona ũmwe mesa ya Mwĩai.
Hata siku ya leo sijajua kama wanasoma.
Ona ũmũnthĩ ndĩsĩ kana ĩmasoma.
Lakini nilipookoka nikaelewa ya kwamba hii si mipango ya dini fulani.
Ĩndĩ ĩla natangĩiwe na mang'oti walany'o wa ndini,
Meza ya Bwana si mipango ya dini.
mesa ya Mwĩai ti walany'o wa ndini.
Meza ya Bwana ni mipango ya Mungu mwenyewe.
Mesa ya Mwĩai nĩ mũvango wa Ngai mwene.
Kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye aliyeanzisha.
Nũndũ Yesu nĩwe wambĩlĩiye.
Kwa hivyo Paulo akawaambia,
Ũu Paulo amea atĩĩ,
hiki ninachowafanyia nilichukua kutoka kwa Bwana.
kĩĩ nĩ kũmwĩka noosie kuma kwa Mwĩai.
Kwa lugha nyingine aliwaambia, nilipokea, nilifundishwa na Yesu.
Kwa nzĩa ĩngĩ amea na amanyĩiwe nĩ Yesu.
Kwa hivyo ninasema leo hii ya kwamba hiki tunachofanya leo
Ũu nĩasya mũthenyanĩ ũkĩ tũkwĩka ũmũnthĩ tũikasyose kawaida.
tusichukue kama kawaida. Chukua kama kitu kilichoanzishwa na Yesu mwenyewe.
Osa ta kĩndũ kyambĩlĩiw'e nĩ Yesu mwene.
Kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye aliyesema, mtakapokuwa mkila meza ya Bwana,
Nũndũ Yesu mwene nĩwe waneenie, yĩla mwĩthĩawa mũiya mesa ya Mwĩai,
mtakapokuwa mkinywa hiki kikombe,
yĩla mũkethĩawa mũinywa kĩkombe kĩĩ,
mnakumbuka kifo changu.
mũkalilikanaa kĩkw'ũ kyakwa.
Na sote tunajua kifo cha Yesu kilikuwa kwa ajili ya nini.
Na ithyonthe nĩtwĩsĩ Yesu akwie nĩ kwondũ wake.
Kwa hivyo ukumbuke kuna yule aliyekufa ili ndio upate wokovu.
Waulilikana atĩ ve ũla wakwie nĩ kenda ũtonye ũtangĩĩo.
Wokovu wako haukupatikana kwa urahisi.
Ũtangĩĩo waku ndwaonekana kwa laisi.
Wokovu wako ulipatikana kwa kifo cha mtu
Ũtangĩĩo waku watumie ũmwe akw'a
ambaye hakulazimishwa, yule aliyejitolea akasema nitakufa kwa ajili ya rehema,
ũla ũtaalasimĩthw'a, ũla weekie kwĩyumya asya nĩngũkw'a nĩ kwondũ wa rehema,
akasema nitakufa kwa ajili ya Paul,
asya
Sio kwa mtu mmoja, ni kwa watu wote.
Ti kwa mundu umwe, kwa andu onthe.
Basi tunapoikaribia maandiko ya kumalizia, mahali ambapo tumefika,
Atuithengea maandiko maiminukilia valatavika
mstari wa 27, Biblia inasema hivi: basi kila haulaye mkate huo au kunywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
muthiani wa 27 maandiko maiti kwondu wa ou o mundu ula wiya kimutu kana kunywa kikombe kya mwii undu utaile yeyose usililo wa ula mwii na ila nthakame ya Mwĩai.
Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Indi mundu ni eyosye na indi naye kimutu na ainywa kikombe.
Yule anayekula visivyo
Ulo utayosa undu kwailite
amejichukulia hatia
yeyosea usililo wa ula mwii nena nthakame
ya ule mwili na ile damu. Na badala ya hiyo, Biblia inasema kila mtu ajioji,
na vandu va ou ni yiulu waku wiyosye
ili usijichukulie hatia
no kenda ndukeyosye usililo wa mwii na nthakame kwa kuya undu vatailite.
ya mwili na damu kwa kula visivyostahili. Ni juu yako ujioji.
Ni yiulu waku wiyosye swania yiulu waku.
Fikiria juu yako. Wanayouth walifundishwa hapa,
Andu ma muika manamanyaiwe vaa
kila mtu achukue awe responsible kwa maisha yake.
akila mundu ni atonye kuthinikia maisha ala make na vatiasya
Na hapa tunasema hakuna mtu atakaye kukataza na hakuna mtu atakaye kulazimisha.
vai mundu euvata na vatiwa kuingisi ni yiulu waku wiyosye ni nguya kana ndia nethiwa ndukuya
Ni juu yako ujioji, jue nitakula ama sitakula. Na kama hutakula, ujue ya kwamba ni nini ambacho kinakuzuia,
umanye ni chau kiukusie
na hicho kinachokuzuia, ninasema hicho ndicho kinachoitwa dhambi,
na chu kiukusie ni ase tu nicho kitawa nai
na hiyo dhambi itakufanya ukose mbingu.
na nai isu yitu moko setu
Najua kila mmoja ana nia nzuri.
ninisikilo mwe na mwendi museo kinicio gitumi ukie
Hii ndio sababu ulikuja ili uweze kupata, uweze kuchangamkia maisha ya utakatifu.
ni kenda utonye kwithangaisya thayu wo theu.
Lakini hapa Biblia inasema
Indi vaa maandiko measya
katika mstari wa ngapi? Maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenye walio hawawezi dhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala.
nundu ula uisaa na kunywa ate uvathukanya ula mwii aisaa na kunywa usililo wake mwene. Kwondu wa ou aingi kwenu ni syonze na awau na ala makomete ti avuthu.
Wengi kwenu wamelala
Ala makomete ti avuthu
kwa sababu ni wagonjwa.
nundu ni awau
Hii imetokana na nini? Kwa sababu wanakula bila kufikiria.
nundu maisa mate kuswania.
Lakini ukumbuke kwamba neno limesema tujioji.
Indi lilikana ndeto yatwia mundu ni ethiosye.
Nataka kuuliza, ukijioji upate kwamba kuna kizuizi, unafanya nini?
Nienda ukulya wethiosya wethia ve kisiei waile kwikata
Unamwambia Bwana nisamehe.
waile kwia mwii akuekee
Unamwambia Bwana niondolee hiki.
Waile kwia Mwĩai ũveteki
Na anapokusamehe usirudi tena pale.
na kuekea ndũkasyoke yĩngĩ naĩ.
Endelea na maisha ya utakatifu,
Endeea na thayũ wa ũtheu,
kwa sababu Mungu wetu anatusamehe.
nũndũ Ngai waitũ nũtũekea.
Kwa nini amesema tujioje?
Nĩkĩ waĩtye twĩthiosye
Ili tujielewe wenyewe.
nĩkenda tũtonye kwĩmanya ene?
Wewe unajijua, unajua ni mambo gani ambayo yanaweza kuzuia,
We nĩwĩyĩsĩ, nĩwĩsĩ maũndũ ala matonya kũsiĩa nĩ meva, nĩwĩsĩ thĩna nĩ mwaũ,
unajua shida ni nini, unajua kikwazo cha wokovu wako kiko wapi,
nĩwĩsĩ kĩsiĩsyo ũtangĩĩo waku nĩ syaũ,
unajua ni nini kinachokuzuia kuendelea kwa nguvu ndani ya wokovu.
nĩwĩsĩ kĩla kĩũsiĩa ndũkaendee na vinya nthĩnĩ wa ũtangĩĩo.
Hapa katika kula ule mwili
Na vaa nthĩnĩ wa kwosa ũla mwĩĩ nĩtĩkwataa vinya.
tunapata nguvu. Katika kunywa ile damu
Nthĩnĩ wa kũnyw'a ĩla nthakame
tunatakazika, tunakuwa miili yetu inakuwa kama mwili wa Kristo.
nĩtũtheaw'a, mĩĩ yaitũ ĩkethĩwa ta mĩĩ ya Klĩsto.
Damu ya Yesu Kristo ina nguvu.
Nthakame ya Yesũ yĩna vinya.
Mwili wake haukushindwa na magonjwa.
Mwĩĩ wake ndwaaemwa nĩ mowau.
Maisha yake yalikuwa ya maombi.
Thayũ wake waĩ wa mboya.
Tunapofanya mambo haya,
Ĩla tikwĩka maũndũ aa,
tunachukua ile tabia yake, tunachukua ule ujasiri wake.
twosaa mwĩkalĩle ũla wake, twosaa ũnyau ũla wake.
Tunapojihoji na kutubu,
Ĩla wĩthiosya na waumbũla,
tunakuwa kama vile alivyokuwa, kwa sababu yeye alipendezwa nasi tuwe kama vile alivyo.
twĩthĩawa tũilyĩ o tondũ watilyĩ, nũndũ nĩwendeeiw'e nĩ ithyĩ twĩthe tũilyĩ ũndũ wailyĩ.
Hii ndio sababu akasema, vile nilivyo nataka pia na nyinyi muwe vivyo hivyo.
Nĩkyo kĩtumi waisye o tondũ nĩilye nĩw'o ngwenda nenyu mwĩthe mũilyĩ.
Akawaambia, mahali nitakapokuwa nataka na nyinyi muwe pale.
Na amea vala ngethĩwa nĩ nenyu nenda mwĩtha vo.
Kwa upendo wa Yesu alilipa gharama ili tukubalike machoni pa Mungu.
Elo Yesu aĩvie ngalama twĩtĩkĩlĩke methonĩ ma Ngai.
Usiwe mtu wa kuachwa nyuma.
Ndũkethwe wĩ wa kũtiwa ĩtina.
Usikae na mafikira kama yale ya Yudasi.
Ndũkethĩwe na kĩsũanĩo kĩilye ta kya Yutasi.
Yudasi alikuwa na mafikira mengine,
Yutasi asũanĩaa ũndũ ũngĩ.
mwenye tamaa ya pesa, mwenye tamaa ya mambo mengine.
Ena wendi wa mbesa, ena wendi wa maũndũ angĩ.
Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafikiria juu ya Yesu.
Ĩndĩ amanyĩw'a ma Yesu masũanĩa ũndũ wa Yesu.
Hii ndio sababu mwimbaji mmoja akasema
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi mũini ũmwe waisye wininĩ wake,
katika wimbo wake, uniambie ya Yesu tu peke yake.
ndavya ũndũ wa Yesu w'oka,
Nataka kila mmoja wetu awe na tamanio la aina hiyo.
ndienda kĩla ũmwe ethĩwe na wendi wa mũthemba ũsu.
Ujue tu mambo ya Yesu.
Ũmanye maũndũ ma Yesu.
Kuna watu wengine wanataka mambo mengine sana.
Ve andũ angĩ mendaa maũndũ angĩ mũno.
Hii ndio sababu katika mahubiri yangu sitaki kufundisha watu mambo ya shetani.
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi ũvoonĩ wakwa na ndomanyĩsya andũ maũndũ ma Satani.
Kuna wahubiri wengi wanatamani sana kufundisha watu mambo ya kishetani.
Ve atavany'a aingĩ mendaa ũmanyĩsya andũ ĩũlũ wa maũndũ ma Satani.
Nataka kusema hivi, ukijua mambo ya Yesu, hatuna haja ya kujua mambo ya shetani.
Nĩenda kwasya ta ũũ, wamanya maũndũ ma Yesu, twĩna vata wa ũmanya maũndũ ma Satani.
Tukimjua Yesu na tukitamani Yesu, tutatoka katika hayo mambo ya shetani.
Wamũmanya Yesu na twamwenda Yesu, tũkauma maũndũnĩ asu ma Satani.
Hivyo maana Biblia inatuambia
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi andĩko meũtwĩa,
kama tumekufa pamoja na Kristo, tutafute mambo yaliyo juu.
ethĩwa nĩtwakwie vamwe na Klĩsto, tũmanthe maũndũ ala me ĩũlũ ĩtunĩ.
Hatuna haja ya kutafuta mambo ya shetani, kwa sababu mambo ya shetani ni hapa duniani.
Tĩna vata wa ũmantha maũndũ ma Satani, nũndũ maũndũ ma Satani nĩ ma vaa,
Mambo ya Mungu ni ya kule juu.
maũndũ ma Ngai nĩ ma
Ukitaka uendelee katika wokovu, tamani sana kujua mambo ya Yesu.
wenda kũendeea nthĩnĩ wa ũtangĩĩo. Endeew'a mũno kũmanya maũndũ ma Yesu.
Hii ndio sababu Yesu akawaambia, mtakapokula mwili wangu na kunywea hiki kikombe, mtanikumbuka hadi wakati nitakaporudi.
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi Yesu wameie, yĩla mwĩthĩawa mũiya mwĩĩ wakwa na kũnyw'a nthakame yakwa, mũkandilikana kũvika yĩla nĩsyoka.
Kile Yesu anachotamani kwetu ni kuwa tunamkumbuka kila wakati, ni kuwa tunatamani kuwa kama yeye kila wakati.
Ĩla Yesu nĩ kwenda kwitũ nĩ kũmũlilikana kĩla ĩvinda, nĩ kwĩtha tũkĩenda kwĩtha tũilyĩ take kĩla ĩvinda.
Kumbuka Yesu alikuwa mgonjwa.
Lilikana Yesu ndaĩ mũwau.
Ya Yesu hakuwa mgonjwa.
Yesu ndaĩ mũwau.
Yesu hakuwa Yote
Asindie maundu onthe nthini wa kyalo kyake unaisyani wovo
katika safari yake, katika mahubiri yake, alitamani watu wamjue, hakutamani watu wajue mambo mengine.
enda andu mamumanye da enda andu mamanye maundu angi.
Kumbuka siku moja jamaa akamwambia,
Lilikana muthenya umwe mundu aikimwia ati
uniache kwanza niende nizike mtu wa jamaa yetu.
aindie kana syoka ngathike
Yesu akamwambia, wacha wafu wazike wafu wao.
Yesu amwia ati eka kumathika kumo amwe ukombati
Akamwambia, njoo unifuate. Wapendwa, hatustahili kutafuta mambo ya dunia hii.
enda tuna vata wa maundu ma nthi
Wakati mwingine tunapenda kuulizia kila kitu.
na vinangi twenda ukulia kila kindu
Ukiwa unajua mambo mengi katika dunia hii, utajipata kwamba umeingia ndani yake.
wamanya maundu maingi yiulu wa nthi ukethi ulikite nthini wamo.
Yesu akawaambia, rafiki wa dunia hii
Yesu asiong'ana wa nthino ni umaitha kwa Ngai
ni adui wa Mungu. Hii alitamani sisi tumjue tu peke yake.
nisio gitumi wenda tumumanthe eweka.
Kwa hivyo tunapomkumbuka Yesu, tutakuwa kama yeye, tutafikiria kama yeye, tutafikiria juu ya kazi yake, tutafikiria juu ya wenye dhambi, na tutawafikia na tutawahubiria na tutawatoa mahali walipo na tutawapatia matumaini.
Kwou tuimulilikana Yesu tukethiwa tuilye take tukaenda take tukasonia wia wake tukasonia yulu wa ene nai na tukamathikia na tukamatavya na tuimaunya kula mai na teimanenga wikwati
Kuna watu wengi ambao hawana matumaini, lakini watapata matumaini kutoka kwetu.
ve andu aingi matena wikwati indi makakwata wikwati kuma vala tumeni kutomeka withini wa Yesu.
Tutawaambia inawezekana ukiwa ndani ya Yesu. Kwa hivyo tunapokula meza ya Bwana leo, tuelewe ya kwamba kuna mambo Mungu anataka
Kwou tuiya mesa ya Mwĩai tumanye kana ve maundu Ngai unikwenda atuma mbete thayuni witu tikembwe tuilye ta Yutasi
yajae katika mioyo yetu. Tusiwe kama Yudasi. Ako na Yesu ametamani kumsaliti,
atona yi atenda kumuvunania Yesu
na bado anamuuliza ni mimi?
na indi no ni ukulia Yesu withanoi.
Mwana ona nyai museleke muno.
Huyu jamani alikuwa mnafiki sana.
No wizi nzama ilo twaisye, no wizi maundu ala uendeje, lakini ethia Yesu ni wizi
Yeye alikuwa anajua zile kamati alikuwa anajua yale mambo anafanya. Hata Yesu alikuwa anajua.
aimukulia witha no iye
Yeye akajitokeza akamuuliza, huenda ikawa ni mimi kweli?
ni kulio ya muthemba moyo na ngoni yake ni wezi mundu nuseleke wa nthini wake
Hii ni swali ya aina gani unaniuliza? Hata ndani ya moyo wake alikuwa anajua, alikuwa amejawa na unafiki.
twikethi waseleke twi kanisani twithiwa andu mena ngoo ntheu
Tusiwe wanafiki kama Yudasi, tuwe watu wenye moyo safi.
wamana ni wamana kiti kiseo
Ukitambua hiki sio kizuri, wewe ukatae hata kama kinafanywa na nani,
kileo na ethia kina kileo na ethia kikuetee chao, kwa sababu usipofanya hivyo utajipata mahali pabaya, kwa sababu Biblia inasema kutakuwa kulia na kusaga meno kwa wale ambao hawakumwamini Yesu, kwa wale ambao hawakukaa maisha ya utakatifu.
kataa hata kama kitakuletea nini. Nundu walea kwikata ukelithila vandu vathuku nundu maandiko maiti ati ukethiwa kuya na kupepetanya mai kwala mataiki ya Yesu ala mataika notheu.
Kwa hivyo tunapomkumbuka Yesu leo, tunapokumbuka kifo chake,
Kwou tuimulilikana Yesu umuthi tiilikana vana niki Yesu wakwie.
Bwana Yesu asifiwe.
Wi Yesu nataiwe
Basi sitaendelea zaidi hapo.
ndiendeea mbee wa vau
Nataka wale waimbaji waje mbele.
ala aini nĩmoke vaa mbee
Wale waimbaji waje hapa mbele, wacheza vyombo,
aini athauki ma mĩio
wale ambao tuliomba na wao hapa.
ala onthe tavoya namo vaa
Nataka usonge mbele.
nĩmoke vaa mbee.
Nataka tujipeane mbele za Mungu.
Nienda tinengane mbee wa Mwĩai.
Nataka tuondoe ambacho kilicho ni kizuizi katika maisha yetu.
Nienda tivete kila nikisima thayũnĩ waitũ
Na wanapokuwa wakituongoza katika uimbaji,
na makĩtũtongoesya nthĩnĩ wa wini.
nataka uchukue nafasi hii
Hallelujah. Nienda wose mwana ũũ
na ujioji katika moyo wako.
no kĩlio sya thayũnĩ waku.
Si lazima uimbe,
Ti mũvaka wine,
si lazima ufanye mambo fulani,
ti mũvaka wĩke maũndũ ala mekwĩka,
lakini ujioji katika moyo wako.
ĩndĩ wĩyose waku.
Waimbaji wanapotuongoza
Aini makĩtũtongoesya
ili Tusikae kanisani kama Yudasi.
Teikekalo kanisani ta Yutasi.
Unajua Yudasi alikuwa ndani ya wanafunzi wengine,
Niwisi Yutasi aiyo katikati wa amanyĩw'a ala angĩ.
walikuwa wanasema wanampenda Yesu.
Amasya o pamwe nĩtũmwendete Yesu.
Wengine wakitumwa kwenda kuhubiri, alikuwa pamoja na wao,
Angĩ maithi kũtavany'a aendanasya namo.
na inamaanisha yeye alikuwa mwaminifu kiwango fulani, akapewa pesa,
Ana wethia wĩonanie mũĩkĩĩku mũno anengwa ũiĩ wake nani.
lakini ikawa katika moyo wake hakuunganisha moyo wake na Yesu,
Ĩndĩ ngoonĩ yake wĩthĩwa ndaakwatany'a ngoo yake na Yesu.
kwa sababu mtu kama Petro
Nundu mundu ta Petelo
alipoona kuna watu wamekuja kumshika Yesu,
ila woni andu mokite ũkwata Yesu
alimwambia hiyo haitawezekana.
amwiye undu ũsu ndwĩtonyekana.
Akachukua panga kumkata mmoja sikio.
Asa ũvyũ na atila ũmwe kũtũ.
Alimpenda Yesu kiasi ya kwamba anaweza kumpigania.
Amwendete Yesu kuvikia vandu va ũmũkitĩa.
Wapendwa, tumpende Yesu kiasi cha kwamba tunaweza kumpigania,
Enda nĩtũmwende Yesu kuvikia vandu va ũmũkitĩa.
ya kwamba tunaweza kutetea jina lake,
Kana nĩtũtonya ũtetea syĩtwa yake.
ya kwamba tunaweza kulitangaza mahali popote bila uoga,
Kana nĩtũtonya ũtangaza vandu vonthe vala tĩ.
kwa sababu ya kule kumpenda.
Nũndũ wa kũla kũmwenda.
Waimbaji wanapotuongoza,
Aini makĩtũtongoesya.
nataka tujioji kila mmoja, ni nini ambacho kinaweza kukuzuia?
Nienda twĩthĩo syĩthyonthe. Nĩ kyaũ kĩtonya kũsiĩĩa?
Ni nini ambayo imekuwa shida katika maisha yako?
Nĩ kyaũ kĩtĩtwe kĩ thĩna thayũnĩ waku?
Malizana na hiyo shida leo, kwa sababu bila kumalizana na hiyo shida,
Minana na thĩna ũsu ũmũnthĩ. Nũndũ wa leo minana na thĩna ũsu.
nasema pasipo kumalizana na hiyo shida
Wa leo minana na thĩna ũsu.
itakuwa kizuio katika wokovu wako, itakuzuia kuendelea, itakuzuia kukaa maisha ya ushindi,
Ũketha wĩ kĩsiĩi ũtangĩĩonĩ waku. Ũkaũsiĩa kũendee. Ũkaũsiĩa kwĩkala thayũ wa ũkĩli.
kwa sababu hicho kizuizi
Nũndũ kyu nĩkyo kĩsiĩi
kitakuzuia kuendelea katika wokovu.
gĩkaũsiĩa kũendeea ũtangĩĩonĩ.
Basi waimbaji, tuendelee.
Aini maso.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa mabwana,
Kutanapo Yesu, tusikose kufanya kama vile ulivyofanya leo hii Bwana. Nabariki mkate huu kwa wote watakaochukua, neno lako litimie kama vile ulivyonena, katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Utachukua kuyosa waikwata ou na wakwata ou ni twamina nitukuya vamwe tukaye. Basi waimbaji tunaendelea.
Iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu, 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 damu inaweza mambo yote. Damu, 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 damu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Ve mundu unikwenda kosa na ndanosa. Kuna mtu? Basi tuvoye nitukutungia muvea nundu wa ndeto yaku, ianisia ndeto yaku mwie taiwa kuneneveka sitwane Yesu. Amen. Kaitwe ya baba.
Neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. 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 Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Kwĩ ala me nza twĩsĩ mũketene ala maumanza meo ala matenaye ndenda mekale vano asu maumanza ate mayũkatĩla ĩla kwĩ mesa. Basi tũye yĩmwe. Okay. Ũtukũ ũla Mwĩai wavũnyanĩiwe oosie mũkate aũtilanga na o ta ũu oosie kĩkombe akĩathima ayasya, "Nyw'ai, ĩno nĩyo nthakame yakwa ĩla yetĩkiwe kwondũ wa ũekeo wa naĩ kwa aingĩ." Na ĩngĩ asya, "Ĩkaai ũũ kwondũ wa kũndilikana." Mwĩai navoya tũyosa kĩkombe kĩĩ ndeto yaku ĩkĩanĩe kĩkaete ũalyũko mathayũnĩ ma andũ maku Mwĩai, o tondũ nthakame yaku Mwĩai ĩtaasindwa nĩ mowau, ĩtaasindwa nĩ ali ya mboya. Ngai wa ĩtunĩ kũkethĩwa oou andũnĩ maku Mwĩai, manenge vinya na ũkĩmasũvĩa na ũimanenge kwĩanĩsya ndeto yaku na kũlilikana o ta ndeto yaku ũndũ ĩkwasya syĩtwanĩ ya Mwĩai Yesũ twavoya.
Amen.
Basi utachukua nukwosa otete tuendelee.